Manoa mke wake alikuwa ni tasa, wamehangaika utasa wa muda mrefu.
Amen. Amen.
Siku moja malaika wa Bwana akamtokea mke wake alivyokuwa shamba, akamwambia unakwenda kupata mtoto wa kiume, huyu mtoto atakuwa mnaziri wa Mungu, ndiye Samsoni huyo sasa.
Amina. Yes.
Baadaye yule malaika akaondoka.
Ndio.
Alivyoondoka yule mwanamke mke wa Manoa akamwambia mume wake, kuna malaika amenitokea, ameniambia tunakwenda kupata mtoto. Manoa akamwambia hivi, ulimuuliza anaitwa nani? Hapana.
Amen.
Akasema ngoja tumwombe Mungu arudi tena. Manoa akamwomba Mungu, Mungu tunaomba ile malaika arudi mara ya pili.
Ndiyo.
Haleluya.
Amina.
Malaika akarudi mara ya pili kuambia mambo yale yale.
Yeah. Yes.
Wale ambao mnaotaka ndoto mnazisahau, huwa unamwambia Mungu, niliota ndoto lakini sikuikalili. Naomba umtume tena malaika alete ile ndoto, aniletee tena.
Yes.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mungu huwa ni Mungu wa nafasi ya ngapi?
Yeah.
Ya pili.
Hallelujah.
Ndio.
Huenda kuna nafasi ya kwanza ulipoteza. Mwambie Baba, naomba unipe tena nafasi nyingine. Haleluya.
Amina.
Alikuja mchumba ukamkataa. Na sasa hivi yule mchumba ameoa na unajutia.
Amen.
Mada, pendo ningeolewa naye. Mwambie Mungu, naomba unipe nafasi ya ngapi?
Ya pili.
Ya pili.
Ndio.